Halo, mpenzi mtazamaji, karibu tuangalie mfumo wa kuandaa matokeo ya wanafunzi kwa shule zaidi ya moja ndani ya kata moja. Mfumo wetu ni rahisi, tunafunguka ifuatavyo. Mfumo utafunguka hivyo. Ya mfumo ukishafunguka hivyo, utakuingiza password na username, utaingiza username hiyo na password yetu tunaingiza hapo. Baada hapo na login, itakwambia karibu kwenye mfumo, utaingia. Ukishaingia kwenye mfumo, dashboard ya mfumo inaonekana namna hiyo. Hii picha unaweza kutumia kwa ajili ya kupitia vitabu kama vile vinavyoonekana hapa, na niguse uone. Nikiklik hapo utaona inaenda na picha kwa ajili ya muonekano huo. Basi mfumo wetu unaonekana na taarifa hizi za kwenye dashboard, ambapo idadi ya wavulana wapo 12, wasichana wapo 10, jumla ya wanafunzi wote ni 22, idadi ya shule zilizosajiliwa ni 5 kufanya mtihani huu. Hizi ni menu za pembeni ambazo unatumia kwenye kwenda kufanya kazi zako. Mfano mimi nimeshafanya usajili wa shule hapa. Unaona hapo shule, maana yake usajili wake ni hii. Hii ni kata ya Nyamongo, tumesajili kata ya Nyamongo. Mfumo unaruhusu kufanya kazi kwa shule 12 kwa wakati mmoja. Shule ambazo umesajili ni hizo ambazo zipo hapo. Na kitu kingine unaweza kusajili majina kwa kukliki hapo, utakuja hapa nimesajili majina yangu haya hapa, pen number, jina mwanafunzi, jinsi na shule atokayo. Kwa hiyo hii ni nzuri kama endapo utakuwa na majina hapo sehemu fulani, utaenda unachukua, unakuja unaiweka hapo, unaenda unakopi, unakuja na paste special hapo kwenye hii sehemu, basi majina utaingia, utakuwa usajili umefanyika tayari. Hapa hii export na hii data ni kwa ajili ya kudelete hizi zote. Ukiklik hapo itakwambia unataka kufuta data, basi utafuta data zote hizo hapo. Haya, basi pia sehemu nyingine ni hapa ambapo unaporudi una sehemu ya kuingiza alama. Ukija huku majina ya usajili unakuta huku, ndipo utaingiza hii, utaingiza alama kama kawaida. Kadhalika hapa ni sehemu ambayo unaweza ukauliza unataka kufuta data, ukisema ndio, data zote zitafutwa. Baada ya hapo, sehemu nyingine kwa haraka haraka ni hapa ya rekebisha. Ukiklik hapo itakuleta hapa madai ya kila somo. Hapa nitegemea kuchagua alama. Kwa mfano alama tutumie alama 100 kwenye mtihani wetu. Maana yake ni kwamba hapa itabadilika yenyewe, itakwambia A yetu itaanzia 81 mpaka 100, B 61 mpaka 100. Hapa ndipo unaporekebisha mwenyewe kwamba A itakuwa ngapi, B itakuwa ngapi, utaandika wewe mwenyewe. Maoni ya mwalimu, maoni ya mtaaluma hapo utajaza mwenyewe. Jinsia zako umetumia jinsia za namna gani? Ukiklik hapo utaona kuna jinsia tofauti tofauti ambazo umetumia, unaweza kutumia katika mtihani wako. Unafanya hiyo kazi ya darasa ngapi? Ukiklik hapo madarasa yote ya hapa kwanza mpaka 7. Kwa hiyo ni madarasa yote unaweza kutumia kwenye kuandaa matokeo ya kata. Lakini pia mwaka, ukiklik hapo utakuta kuna miaka mingi, mwaka gani kufanya 2025. Mtihani gani? Ukiklik hapo ndani yake utakuta mitihani mingi, utachagua mtihani ambao unaoshughulikia nao ni mtihani wa nini. Mitihani iko mingi sana, kwa hiyo utachagua, utaweka mfano tuseme mtihani wa upimaji, unaona. Kwa hiyo itakuwa hapo imeshaingia kwamba mtihani wa upimaji, darasa ngapi? Darasa 4. Hapa kuna alama tutumia 50 kwa nishi kwenye 50 hivi kama vile unaona niko hapa inabadilika yenyewe. Yes. Kwa hiyo iko alama 50 yenyewe. Baada ya hapo nakuja kwenye sehemu ya rekebisha, edit hapa ni kwa ajili ya hii logo ipo huku, logo imeshawekwa tayari, na hapa kata tumeshaisajili, lakini pia wilaya tumeshaisajili. Hapa unabadilisha somo, mpangilio wake, somo gani yake kwenye mkeka wako, somo gani liishie. Kwa hiyo uta click hapo, utachagua somo la kwanza likae hadi la mwisho. Sehemu hii hapa ndio sehemu nzuri ya kuangalia nini, kuangalia matokeo. Hapa kuna matokeo pamoja, unaona Ofisi ya Afisa Mkuu wa Serikali za Mitaa Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti Kata ya Nyamoko, matokeo ya mtihani wa upimaji. Tumechagua kule darasa ngapi? Darasa la 4. Hii ni summary kwa ajili ya madaraja jumla, hapa kuhusu usajili, hapa kuhusu madaraja ya ufaulu katika kila somo. Lakini huu ndio mkeka wenyewe wote wa pamoja. Lakini pia hapo kuna button ambayo unaweza kutumia kwenye export matokeo katika PDF. Ukiklik hapo uta export PDF, utaiona PDF yako iko vizuri. Hapa utatumia kurudi home. Kadhalika pia hapo kuna matokeo ya kila shule, ukiklik hapo itakuleta hapo. Hapa ndipo unachagua shule gani unataka matokeo yake. Click hapo itakuleta kwa mfano tuangalie Nyangwe. Nyangwe tena inabadilika, itakuja matokeo ya Nyangwe peke yake. Unakuja matokeo ya Nyangwe peke yake, una PDF. Baada hapo unakuja unabadilisha shule nyingine, unabadilisha, unakuja kwa shule nyingine, kwa mfano Kwitete. Ukiklik hapo basi matokeo ya Kwitete yatakuja hapo. Yes, imeshakuja, una PDF. Baada hapo ukishamaliza unarudi home. Ukirudi home kuna nafasi ya shule. Unaona shule zilifanya ni mbili, ambayo ni Kwitete imekuwa ya kwanza, Nyangwe imekuwa ya pili kwa English, wastani wake huu ya wastani ni hiyo ni D na hiyo ni D, nafasi ya kwanza, nafasi ya pili Nyangwe. Kwa hiyo tulifanya shule mbili katika hii kata ya Nyamoko. Hali kadhalika hapo unaweza kutumia kama unataka kufunga mfumo, ushamaliza kazi zako, unafunga mfumo hapo. Hii pia hapa ni kwa ajili ya PDF wa matokeo ya nani hiyo ya nafasi za kila shule. Ukiklik hapo PDF utapata PDF yako vizuri. Zote tutazikuta kwenye dashboard ya desktop za kompyuta yako, kule ndio utakuta ni PDF zote ambazo umezitengeneza kutoka kwenye mfumo. Ukitaka kurudi home, basi na kliki dashboard itakurudisha hapa home. Na hapa ni asilimia ya ufaulu wa jumla kwa jinsi wa jumla kwa jinsi na jumla. Kwa hiyo ufaulu wa jumla hapa kwa maana kuna 92, hapa wastani ufaulu wa 100% na jumla ni wastani wa asilimia wa 95 ufaulu wa jumla. Kwa hiyo karibu jipatie mfumo huu, unapatikana kukusaidia kurahisisha kazi katika kuandaa matokeo kwa ajili ya kata kwa shule zaidi ya moja. Kwa hiyo kiongozi, karibu tuonane, mfumo unapatikana kwa bei rahisi kwa matumizi hayo ya kuandaa matokeo. Asante na karibu sana sana.